Kitendo cha Samia kujisifu kwa mauaji aliyofanya, kitendo cha Samia kujisifu kwa mauaji aliyofanya na anayoendelea kufanya ni aibu kwa taifa, ni aibu na inaumiza sana. Mtu wa namna hii, hata kama ungekuwa ni shetani huwezi kumsamehe. Hata kama ungekuwa ni shetani huwezi kumsamehe mtu wa namna hii. Anakuja kusema mpaka sasa hivi wala watu hawezi kuingia barabarani. Vijana sasa hivi kuna mtu anayetaka kuingia barabarani. Halafu namsimamisha nani huyo wanu. Wanu simama. Mnaona anafanana na nani? Mnaona sijui nini. Samia, haya yote utayalipa. Wanu mtanyongwa sana kwa mujibu wa sheria. Samia, usijifanye uko juu ya sheria, na kwa mauaji yote ambayo umeendelea kufanya yatakugharimu sana. Mimi nasema tena, Rachel Dango, nitapambana na nyie na Watanganyika wote, tutapambana kwa nyie kwa vyovyote. Na ndio maana Watanganyika wenzetu nimewaambia kabisa kwamba maandamano ndio msingi mkubwa kumtoa huyu kenge madarakani. Sawa, yeye anajifanya kwamba amewapa Watanganyika hofu na anakuja kutishia. Unajigamba. Ngoja nikwambie kama nilivyosema, mlikofukua makaburi yote na kwenda mlikopeleka kote, video ninazo. Msijidanganye eti AC, nani IACC ikija tumeshatoa kila kitu. Ngoja kuvalia miwani. Nina evidence zote. Wewe George, mnajua mlikokwenda kule Ununio wakati Mafele yuko South Africa. Video zote ninazo. Mlikochoma, mlikopeleka kwa Paul Makonda, mlikotoa tena kule Paul Makonda akamwambia Rachel kapesha pona huko, mkarudisha, mkafanya vyovyote. Sasa basi, Watanzania, Samia sio Mtanganyika. Na ameshaona akiona mtu anayetetea raia au anaongea kwamba ume vizuri kwa raia, anamfukuza kazi. Hilo umeshaliona. Akiona mtu anayesema kwamba jamani mwende hivi, hivi sio vizuri, twende hivi, yeye anataka huyu mtu ni muuaji, ni jangili, ni criminal. Angekuwa sio criminal, angekuwa anasikiliza, angekuwa ameshaacha. Na msisahau huyu sio Mbara, huyu ni Mzanzibari. Ni Mzanzibari na ni muuaji, ni muuaji, ni muuaji. Sasa basi ni kuingia barabara. Nimewambia tarehe 12. Maria, tafadhalini. Tarehe 12 ndugu zanguni, watu ni kuingia barabarani bila kumwogopa mtu yoyote. Hawawezi kufanya kitu hawa. Huyu nani, huwezi kusikiza mawazo ya Sumai, Masumai, Sumai. Yaani mpeni hata kazi ya kutawaza mijusi. Huwezi kusikiza mawazo ya nani ya Mafele. Hawa kina Muliro, wakina Abduli. Hawa majangili miuaji wanatakiwa kutolewa madarakani haraka iwezekanavyo. Na ni wewe na mimi, bila kumwogopa mtu yoyote. Hawezi kuja tena hivi kututukana na uwa watu na watoto kawazika maelfu kwa mamia. Na baada anaendelea kuwa na kufanya hivi. Alafu anakuja kwamba sasa mmeona, mnafanya nini? Sijui nini. Samia, wewe unafaa unyongwe hadharani. Na hakuna kiongozi mwenye akili timamu anaweza kuwa anafanya vitu kama anakuja kujigamba mbele za watu kwa wauaji wetu uliotufanyia, kwa mauaji uliofanya kwa wananchi. Alafu nakuja kujisifu. Alafu naliwaambia hilo liwanu linasimama limekaa kama vile nguruwe yule aliyekufa. Oh, kupuma yapuma juu juu. Mtakufa vibaya, mtakufa vibaya. Watanzania, ni kuanza na kila kiongozi unayemuona bila kumchekea. Na msikubali kuitwa na kiongozi yoyote kwenye mkutano wowote. Si umejipa madaraka? Hawa ni kuwabamanza bila kumwangalia mtu yote usoni. Hawa ni washenzi. Tukisema tunamaanisha. Samia kila siku, hata wale 1% kwa nampenda, wote wameanza kujitoa wote. Kila siku hata wale kwa kidogo wako upande wake wote. Wamekuja DM kibao jana, leo. Nimeona jana, leo. Wiki iliyopita nasema jamani, tunajua ni mtu anarekebika. Aiza hizo kauli anazokuja kuongea tena. Yaani kila siku wanaomchukia, wanao apate kumuona hata kwenye macho yao, wanazidi kuwa wote.
Makonda, hauko juu ya sheria. Huo upumbavu wako upeleke kwa mkeo unayemtomba na kumfila, peleka kwa wanao wale mahanisi na ile misagaji. Hayo maneno kuwataka kuambia Watanganyika kwamba mtu akicomment kitu si, najua mna watu 1500 mtandaoni. Toka mwanzo nimekuwa nikiongea, mna watu 1500 mtandaoni, mmenunulia simu na mnawalipa. Wanafuatilia comment, wanafuatilia live, wanafuatilia kila kitu. Lakini upumbavu wako wa kukosa akili kichwani, msenge wewe, na kuja kusema kwamba atakaye comment sio mambo ya serikali, sio atafungwa miezi 6, sio vitu gani, utafunga Tanganyika nzima. Hatuto nyamanza na watu, hatutoacha kuongea, na barabarani tutaingia. Hayo masharti tunataka kupeleka nyumbani kwako unayewarisha na kuonyesha. Mke wako yule pale Mnyarwanda, mke wako yule pale Mnyarwanda, Paul Makonda. Wanyarwanda wanawapenda sana. Lakini kama huyo mala yako hana akili ya kukushauri, hayo mapumbavu yako, ujinga na upumbavu wako peleka kwa kaburi la mama yako. Huwezi kuja kuwatisha nani vijana, ukatisha wazee. Kwanza mtu akicomment tutakuchukua miezi 6. Ulifanya mambo ya wasenge yalikushinda, kati wewe mwenyewe ni choko. Mbona kwenda kufungwa? Ambaru tulimuonea na mwanaume wake. Wale ni mke na mume. Kuna michoko mingi sana, wewe mwenyewe choko. Sasa wewe usenge wako na wewe malako, mwanamke wako ile msagaji. Kitoto chako kile kichoko, vile vitoto vyako vichoko. Kitoto chako kile kimoja kisagaji. Acha hizo tabia zako na hayo manani yako apeleke kwa mwanamke wako unayemtoma na kumfila. Hayo mambo mengine pelekeni kwa familia zenu. Wananchi tuko milioni zaidi ya 60 na kitu. Msitupande kwa mamako zenu mbwa nyie kabisa. Acheni tabia zenu za kiboya.
Watanzania. Hey! Yaani nyinyi mko na ushirikiano hivyo. Hey, nataka kuwapatia pongezi. Eh? Nataka kuwapatia pongezi kama dada yenu Mkenya, mumefanya kitu. Mumefanya kitu. Leo ni siku nzuri sana ya kuwa Mtanzania. Hata mmefanya mimi nitake kuwa Mtanzania. Nitake kuwa mtu wa kutoka Bongo. Kwa sababu mwaka uliopita nilikuja hapa nikamwambia Rais Bandia amewekwa kwenye orodha ya viongozi wakatili. Ilikuwa kura ya maoni. Mumeenda mumepiga kura, mumepiga kura, mumepiga kura. He? Mimi nilikuwa napata mpaka ujumbe kwenye inbox yangu watu wakisema nimepiga kura na nimetuma hiyo orodha kwenye marafiki zangu wote wamepiga pia wao. Na Rais Bandia ameshinda. Ameshinda Putin wa Urusi. Ameshinda Netanyahu wa Israel. Yaani mulisema lazima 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 Rais Bandia ashinde. Mumefanya kitu. Leo ni siku nzuri ya kuwa Mtanzania. Kama uko wewe ni Mtanzania, pewa mbili baridi kwa bili yangu. Pewa mbili mbili kwa bili yangu.
Ya, kama ulivyowasikiza wanadada wawili Rachel Dangwa na huyu mdada kutoka Kenya, ambapo wameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo video ambayo umetoka kuitazama sasa hivi. Ukisikia huo mwanadada wa pili anasema kwamba Mama Samia Suluhu ameweza kuteuliwa kuwa rais mkatili dunia mzima. Kisha baadaye Rachel Dangwa pia ameweza kuzungumza hapo akimkemea vikali Rais Samia Suluhu. Ameweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na Samia na mwanawe Abdul na mengi wameweza kuzungumza. Sijui una maoni gani kuhusiana walichosema wawili hao. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine na kutakia mchana mwema. Asante sana.